Unasema?
Na maswala hapa matatu naomba unisaidie na urudishie kwa shehe wangu.
Ndio, subiri nitakuita baada ya dakika 5-10 hivi inshallah.
Hai.
Vijana niseme hivi, unaona tuache kwanza mada tuingie hapo hapo. Umeona kama mfano hayo, ili nisisahau. Ni kitu kinapatikana, ni matatizo mengi ndani ya jamii yako. Mfano nina maswala matatu, ghafla mtu anaingia na maswala matatu, na hii ni miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili. Hujui shekhe ana yumo mwenye nini, ana shughuli gani sasa hivi na nini. Kulikuwa na sura Uislamu tukiufuata mafunzo ya Qur'ani tunakaa sawa sawa. Iko sura ndani ya Qur'ani, vijana chukueni sura ya 18 aya 66, inaitwa Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema kisa cha Musa na Khidir. Musa alivyomwendea Khidir alifika akapiga goti, baada ya kumsabahi akamwambia, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, mzee unaniruhusu naweza nikakufuata tukashirikiana safari yako ili nipate elimu ya yale uliofunguliwa ya uongofu. Musa anaomba. Kumbe ni mafunzo ambayo Waislamu ni ya kwetu hayo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tatizo la ndugu yetu mmelisikia. Shekhe, tuna maswala matatu hapa. Ilikuwa inaomba kwanza ajitambulishe. Shekhe, unazungumza na ndugu yako fulani. Ni matatizo yanatokea kwenye mawasiliano. Salamu alaykum salam. Shekhe, umenijua? Yanatokea tena. Nitakujua vipi na mimi sina, mimi si mpiga ramli kusema nitakujua. Jitambulishe ndugu yangu. Kwa hiyo unajitambulisha, halafu unaingia kama Musa, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Je, naweza nikakuuliza shekhe, una nafasi umetulia, hata baadaye ukapata muda unaniruhusu, nayo matatu yananisumbua hivi, umeingia Kiislamu. Lakini shekhe, tuna maswala matatu hapa na maswala mane, na mtu hapo hapo anaingia na mlango anaanza kuuliza maswala yake. Hili tatizo inabidi turudie, tuishi chini ya maelekezo ya nini? Maelekezo ya Uislamu inshallah taala. Ni ndugu yetu ameteleza na nani kidogo inahitaji mafunzo. Nimeona hilo linatokea wengi, vizuri nilifikisha, alafu tuendelee na kikao chetu bihaulillahi taala, na baadaye niweze kumuita kwa namba zake ili nimsikilize maswala yake matatu inshallah taala.
Jamal Islam TV.